Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na Darubini. Katibu katika idara ya elimu ya msingi John Ololtua ameshtumu wimbi la hivi karibuni la vurugu shuleni, akionya kuwa uharibifu wa mali unaofanywa na wanafunzi lazima ukome. Akizungumza leo katika mkutano wa 49 wa chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Zayed, Ololtua alisema kuendelea kwa visa vya uchomaji na uharibifu wa mali za shule kunaonyesha kushindwa kwa wanafunzi kutatua malalamishi yao kupitia njia zinazofaa.
Mamia ya walimu wakuu wa shule za sekondari walikutana leo katika ukumbi wa Sheikh Zayed jijini Mombasa kwa mkutano wa 49 wa chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari za Kenya. Wimbi la hivi karibuni la vurugu shuleni lilisheheni mijadala mkutano huo. Katibu wa elimu ya msingi John Ololtua alionya wanafunzi waliohusika katika vurugu hizo kwamba watachukuliwa hatua.
The government is very keen now to monitor the student behavior, and it will be recorded by the Criminal Investigation Department so that even in future, as you look for any particular job, your record, your fingerprints and everything will always be taken.
Aidha, aliwahimiza wazazi kuimarisha malezi ya maadili nyumbani huku mipango ya kuimarisha huduma za ushauri nasaha shuleni ikiendelea.
The other time I was talking with the church and the bishops and the pastors that probably they may need, as part of their religious contribution, to partner with the Ministry of Education and introduce a program where we also talk to the parents, either in the mosques, in the churches, and any other religious institutions, to re-evaluate their role in parenting, their role in disciplining of their children.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Willy Mwangi Kuria alisisitiza haja ya kurekebisha mfumo wa ada za shule za sekondari, akisema viwango vilivyowekwa mwaka 2015 haviwezi tena kumudu gharama za kusimamia shule zinazozidi kuongezeka.
The money that was given to school 18 years ago in 2008, which was 10,625, that was the first time that the capitation was introduced in schools. And the money given was 10,625. And that was when the program started. You find that capitation is almost the same that we get today, 25 years later.
Aidha, alilalamikia ucheleweshwaji na upungufu wa mgao wa fedha pamoja na changamoto katika usambazaji wa vitabu vya kiada. Kasi cha Namasha, Darubini.